Jaribu kubwa kwenye haya maridhiano litakuwa kwenye zana ama utiari wa CCM katika kubeba jukumu la kuheshimu na kulinda katiba na sheria. Hilo litakuwa ni jaribu kubwa sana kwao, kwa sababu CCM hawajawahi kulinda, kuheshimu, kutunza ama kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaweza wakaiheshimu pale inapowapa mamlaka ya kuonea, lakini sio pale inapotoa fursa kwa haki. Angalia jaribu hili, jambo hili la COVID la wabunge 19 waliovuliwa wanachama 19 wa Chadema waliovuliwa wanachama. Kwanza angalia huu utatu wa ubatili, serikali, mahakama pamoja na bunge. Na nilisema wakati fulani, nasema tena, hatari kubwa kubwa kabisa inayotukabili, na nataka nisisitize hili, hatari kubwa inayotukabili sio ya wanachama 19 kuendelea kuwa wabunge. Hatari kubwa inayotukabili ni mihimili mikubwa ya nchi inapokuwa na ushirika wa uhalifu hadharani bila hofu na bila aibu. Naomba kurudia neno hili. Hatari kubwa inayomkabili mwanachadema, inayomkabili mwananchi yoyote, inaokabili vyama vyote vya siasa, haijalishi kama mke wako amepewa kazi na Samia ama wewe mwenyewe unalipwa na serikali. Hatari kubwa na jaribu kubwa linalokabili taifa ni pale ambako mihimili mitatu mikubwa ambao ndio inatengeneza check and balance katika utawala wa nchi, yaani mahakama, bunge na executive, wanapoweza kukubaliana katika ubatili na wakaubariki wa ubatili bila aibu. Tarehe 12 wakina Halima walifaili kesi, ambapo nafikiri siku moja baada ya baraza kuu, mawakili wetu walipata tetesi na chama kikafuatilia masjala mahakama kuu, wakaambiwa hakuna kesi imekuwa faili hapa ya jambo lolote, kupata kate. Mawakili wetu wakaweka makachero mahakamani na wao wakawa wamejificha mahakamani leo Jumatatu. Ijumaa nafikiri wakaenda mahakamani wakaambiwa hakuna kitu kama hicho. Ijumaa hiyo hakuna kitu kama hicho. Wakaenda masjala, wakaangalia kwenye notice board za mahakama, hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa, yani hakuna shauri lolote lililofunguliwa na wanachama wote wa Chadema kuhusu maamuzi ya baraza kuu. Mawakili wetu wakakuwa na wasiwasi na chama ikaendelea kuwasi kwa sababu chama hakijui kama kuna shauri lolote limefunguliwa. Leo mawakili wetu wakapeleka makachero mahakamani. Makachero wakaenda pale mahakamani, wamekaa wanaangalia, wanaona watu wanapitia mlango wa nyuma, kina Halima na wenzake wanaingia mahakamani mbele ya Jaji Mgeni kwamba kesi wamekuja kusikiliza kesi. Wakina John Mallya na wenyewe wakaibuka kama malaika Gabriel, kwa sababu wameshaingia hao. Wakaingia mahakama ikapatwa mshangao. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba shauri hili toka tarehe 12 limefunguliwa kwa mfano, ambalo aliwafanyi wao, na tafafanua, spika akapokea maandishi taarifa kwamba tumefungua kesi, ambayo kufungua kesi haikufanyi wewe kuwa mwanachama wa chama cha siasa, umeshafukuzwa, yani hukumu imekushatoka. Leo mahakama inataka kusikiliza kesi upande mmoja kwa siri, hakuna summons upande mmoja na masjala hakuna. I mean, yani reception kesi haionekani kwenye notice board za mahakama, kesi haionekani, alafu watu wanapita mlango wa nyuma wanaingia chumba cha mahakama, mahakama kuu ya Tanzania, sio mahakama ya kuku na mahakama ya gongo. Hii ni High Court ya Tanzania. Ubatili kama huu unafanyika, hakuna kwenye notice board, hakuna masijala, alafu watu wanapita mlango wa nyuma wanaingia mahakamani. Jaji kashapangwa, jaji hajapangwa leo, jaji amepangwa toka tarehe 12. Maana yake ilikuwa ni nini? Maana yake kesi ikasikilizwa upande mmoja, maamuzi ya haraka haraka yatoke upande mmoja. Maana yake kuna utatu wa ubatili katika jambo hili. Kwa sababu nikasema riski kubwa msiitafakari, riski kubwa msiitafakari kwa sababu ya wanachama wa wanachama hawa waliofutiwa wanachama. Riski kubwa na jaribu kubwa linalokabili taifa ni ubatili huu mtakatifu unaoweza ukafanywa na mihimili mikubwa ya nchi. Sijui kama mnanielewa na sijui kama mnaona. Ni riski kubwa na ni hatari kubwa. Tawarudisha nyuma. Nusrat alikuwa jela kati ya wanachama waliofutiwa wanachama, alikuwa jela kama mahabusu. Jina lake lilipopelekwa na hao wanachama wenzake batili, Nusrat alifuatwa usiku magereza. Ukishafunga jela, nimekaa jela mara nyingi, mlango wa jela ukishafungwa usiku, hata ukiumwa huo mlango wa jela kufunguliwa ni zaidi ya watu 9 mpaka 10, mpaka bwana jela atakuja. Nusrat akatolewa jela usiku, sio na mahakama, maana yake na simu, maana yake mkuu Wa taasisi ya magereza nchini anahusika, kwa maanake usalama wa taifa wanahusika, mahakama inahusika.
Nauliwa watu walikusanyika kwa
Mtu aliyekuwa amerudishwa rumande na mahakama ana dhamana, ambaye alitakiwa aachiwe mahakamani, arudishwe mahakamani, mahakama ndio ifanye maamuzi tena, huyu mtu anatolewa magereza usiku, anakwenda kuapa kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
na ndio maana
Angalia ushirika wa executive, mahakama, ofisi ya DPP.
Haya wasemaje?
Hii ni impunity ya kiwango cha juu ambapo unatarajia watu waugue, yani tarajia mtu atetemeke kwamba hivi vitu vinaweza vikafanyikaje mbele ya macho ya umma.
Nitakufa.
Akaapa kuwa mbunge, mahakama haijawahi kuuliza huyu mtu ambaye tulimrudisha rumande kama mahabusu, ambaye ukishapelekwa rumande kama mahabusu huwezi kutoka rumande bila remove order ya mahakama ama bila amri ya jaji. Huyu mtu alitolewa jela usiku kama mahabusu, akaenda kuapa na akawa mbunge, na kesi yao ikaishia hapo. Mahakama haijawahi kuuliza tena, kwa sababu anayemwachia mtu aliyoko mahabusu, hata kama ni barua, barua hiyo DPP anaileta mbele ya jaji ama mbele ya hakimu, alafu hakimu ndo anaelekeza sasa, anaiambia magereza, mwachieni mtu fulani. Mtu alifatwa manane usiku, magereza zikafunguliwa jela, akachukuliwa, akaja akala kiapo. Huyu mtu hakuwepo kwenye mchakato wa kutafuta wagombea wa ubunge, hakuwepo kwenye mchakato, alikuwa magereza wakati michakato yote inafanyika. Jina lake likaingizwa, manake tume imehusika, mahakama inahusika, executive ambayo ni magereza inahusika, manake na usalama wa taifa unahusika. Impunity ya hali ya juu katika taifa, na hii impunity hii inaua hiyo nchi na itapeleka nchi kwenye civil war, sababu injustice inakuwa too much. Sasa leo baada ya kuwarudisha nyuma, leo angalia mchezo unaofanywa. Spika, mimi nishawahi kuvuliwa ubunge na mahakama kuu, nilivuliwa ubunge na mahakama kuu, nikaweka zuio mahakama kuu, mahakama ya rufaa, nikasema naomba niendelee kuwa mbunge mpaka kesi yangu ya msingi isikilizwe na mahakama ya rufaa. Mahakamani ilishindikana, akasema ukishavuliwa uwanachama ama ukishavuliwa ondolewa ubunge, una mamlaka ya kuendelea kuwa ndani ya bunge mpaka hapo mahakama itakaposema. Baraza Kuu limehitimisha safari ya kina Halima na wenzake kuwa wanachama wa Chadema. Spika anasema amepokea barua na taarifa kwamba wakina Halima wamefungua kesi, kwa watasubiri maamuzi ya mahakama. Swali langu ni moja tu. Wamefungua kesi, sio zuio, na hawawezi kuweka zuio kwa sababu execution imeshatoka, hukumu imeshatoka, hukumu imeshatoka. Maana yake ni kwamba Halima na wenzake hawapaswi kuwa wabunge, wao wanakwenda kutetea wanachama wao. Sasa mtu anayekwenda kutetea wanachama wake mahakama kuu, wabunge, anasema huyu mtu kwa sababu anatetea wanachama wake ataendelea kuwa mbunge. Yaani maana yake mtu ambaye sio mbunge anakwenda kufungua kesi ya kutetea wanachama wake, anakwenda kuiambia mahakama, mimi sio mwanachama wa Chadema, nimefukuzwa chama ama kiolela ama kufuata utaratibu, naomba mahakama inisikilize ione nilivyoonewa. Anaenda pia mahakama, yeye sio mwanachama wa Chadema, alafu mahakama inasema, bunge linasema hawa watu wameniandikia barua kwamba utaratibu wa kufuatwa vizuri kwenye vikao vyao, kwa hiyo tunaiachia mahakama ifanye kazi. Upumbavu wa aina gani? Impunity ya aina gani katika nchi? Impunity ya aina gani katika nchi? Lissu alivuliwa ubunge na Spika Ndugai. Alivyovuliwa ubunge, Lissu akaenda, Mheshimiwa Lissu akaenda mahakama kuu kupinga kuvuliwa ubunge. Mahakama kuu ikasema, wewe umeshaondolewa bungeni, hauwezi kuweka zuio tena. Sana sana hapa unaweza ukafungua kesi ya kulalamika. Lissu akaenda Court of Appeal, Court of Appeal wakawa na msimamo huo. CUF ilifukuza wabunge zaidi ya 7 9 wakaotolewa bungeni the next day. Spika akatangaza, tumepokea taarifa wanachama kadhaa wa CUF ambao wamevuliwa wanachama na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bla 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 bla. Ukishavuliwa wanachama na kwa sababu mtu huwezi kuwa mbunge bila kuwa na chama cha siasa, basi sasa ninatangaza rasmi kwamba watu hao wamepoteza sifa ya kuwa wabunge. Wale watu wakaenda mahakama kuu wakasema hamwezi kuweka injunction sababu utekelezaji wa hukumu yenu umekushafanyika. Sasa leo spika anasema wakina Halima wamelalamika, tuache kwanza mahakama ifanye kazi. Hawa watu waliolalamika, maana yake wamekwambia, hata wameconfirm beyond reasonable doubt kwamba wao sio wanachama.
Maana yake wao wanakwenda kutetea kutafuta wanachama wao mahakamani. Yaani wanakuambia kwamba sisi sio wanachama, tunakwenda mahakamani kutafuta wanachama wetu. Wewe unamweka bungeni, unaweka watu ambao wamekwambia sisi wanachama, na wamekwenda mahakamani kusema tunataka mahakama itusikilize kuhusu kuvuliwa wanachama wetu. Wameconfirm, maanake hatuna chama cha siasa ambacho tunakiwakilisha kwa sasa mpaka hapo mahakama itakaposema vinginevyo. Alafu wewe spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawaweka watu hao ndani ya bunge, na maridhiano yanaendelea, vikao vinaendelea vya picha, zifike New York, zifike Ubelgiji, zifike EU, zitoke sifa Washington, kwamba nchi inaendelea vizuri, vikao vya picha, nchi inaendelea vizuri, kwamba kuna utawala wa sheria, utawala wa haki unaanza kuonekana katika taifa la Tanzania ambalo lilikuwa limeumizwa na watu Magufuli. CCM hii watabadilisha mbinu za vitendo, hawatabadilisha utamaduni wao wa kuwa waovu katika haki. Wanaweza tu wakabadilisha staili ya kuimplement uovu, lakini hawawezi kubadilisha staili, hawawezi kubadilisha tabia yao ambao ni uovu.
Nachotaka kusema ni nini, ndugu zangu? Namba moja, katika masuala makubwa mengi yanayotukabili mbele yetu, COVID-19 sio mojawapo ya haya masuala makubwa yanayotukabili kama chama na kama nchi. Sio mojawapo, sio la kwanza na sio la tano na pengine sio la 10. Tunalifanya tatizo kubwa, shida ni sisi. Niulize swali tu ili mnielewe. Kuna yeyote miongoni mwenu anayefikiria kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa mahakama ya rufani ya Tanzania ikasema kamati kuu na baraza kuu la Chadema walikosea kuwafukuza wanachama hawa COVID-19, kuna yeyote miongoni mwetu anayefikiria kwamba watarudi kwenye chama na Halima akawa mwenyekiti wa BAWACHA na Grace Tendega akawa katibu mkuu wa BAWACHA na wakaja kwenye kamati kuu ya chama kama ilivyokuwa kabla hatujawafukuza?
Mimi kwangu hilo ni no.
Hakuna. Nimesema hata mahakama ya rufani iseme. In fact, vyote ivwavyo itakavyokuwa, tulishamalizana na COVID-19. Haya kwenye baraza kuu yamekamilisha tu, kwa sababu walikuwa wamekata rufaa, na kwa taratibu zetu za katiba ya chama, ukiwafukuza kwenye kamati kuu wanatakiwa wakate rufaa kwenye baraza kuu. Tulikuwa tunatimiza matakwa ya katiba tu, lakini tulishamalizana na COVID-19 tangu Novemba 2020. Tulishamalizana nao. Hiki kilichotokea leo hakibadilishi chochote. Kwa hiyo as an issue, COVID-19 haipaswi kuwa kwenye kumi bora za Chadema, kwa sababu tulishamalizana nao. Hata iweje, tulishamalizana nao. Kwa tusipoteze muda mkubwa na nguvu kubwa kuzungumza kitu ambacho in fact sio muhimu tena katika chama chetu, unless kuwa na miongoni mwetu alikuwa anafikiria kwamba hili jambo bado halijakamilika, unless kuwa na miongoni mwetu alikuwa anafikiria kwamba CCM wataacha kuwa CCM, watasikiliza matakwa ya Chadema ya kuwafukuza wanachama hao. Kama ulikuwa unafikiria hivyo, tatizo ni la kwako, wala sio la kina Tulia. Fisi haachi kuwa fisi. Mwanakondoo akianza kuamini kwamba fisi ameacha kuwa fisi, mwenye shida ni mwanakondoo. Kuna mambo yamejitokeza hapa. Kuna mazungumzo na Samia wiki ijayo kama alivyosema mwenyekiti, na mazungumzo na Samia tuliyaomba sisi wenyewe, msije mkasahau hiyo. Tulimuomba Magufuli kabla hajafa 2019, na mara baada ya Magufuli kufa siku mbili ndani ya kuteuliwa Samia, kuapishwa Samia kama rais, mimi nilimpigia simu, na wiki moja baadaye mwenyekiti akamwandikia barua rasmi, tunataka tukae tuzungumze matatizo ya nchi hii. Hatukumwambia tunataka tukae tuzungumze habari ya COVID-19. Tungeweza kumwambia hivyo kama tulikuwa tunadhani kwamba hatujamalizana nao.
Tulimwambia tunataka tukae tuzungumze matatizo ya nchi hii, sio tuzungumze COVID-19, kwa sababu COVID-19 haikuwa tatizo, haikuwa tatizo then, sio tatizo sasa, kwa sababu tulishamalizana nao. Rais Samia akatuandikia barua, aliandika akasema, nashukuru, nitawajulisha siku ya kukutana. Sasa mnafahamu alipokuja Brussels nilikaa naye tukazungumza. Hayo hayakuwa mazungumzo kati ya rais na chama, yalikuwa mazungumzo kati ya rais na kiongozi mmoja wa chama. Mwenyekiti alipotoka gerezani alienda Ikulu kuzungumza na rais. Rais anataka wakazungumze, hakwenda kuzungumza hii ambayo tulikuwa tumeiomba, alienda kuzungumza namna ya kuanza hayo mazungumzo, na amerudi tena wiki iliyopita. Sasa baada ya hayo mazungumzo, yale mazungumzo ambayo tulikuwa tunayataka tumepangiwa sasa tarehe wiki ijayo. Sasa swala liko hivi, tuache kwenda kwa sababu ya COVID-19, tuache kwenda. Kumbukeni kuna kitu kinaendelea kinaitwa kikosi kazi ambacho nyie mnafahamu na sisi tunafahamu ni uongo tu, ni namna ya kukwepesha hoja. Wametaka sana tuingie, tumekataa, tumekataa hadharani. Haya ambayo tuliyaomba sisi, rais amekubali. Je, tukatae kwa sababu wamekataa kuwatoa COVID-19? Ndio ile hoja ambayo kaka Emmanuel amesema walichofanya wametemea mate hiyo karamu waliotuitia. Sasa je, sisi tunasusa? Tukisusa watasema hivi na watatangaza dunia nzima na kwa Watanzania. Hawa Chadema tulianzisha mchakato wa kikosi kazi, tukawaalika wakakataa. Tukaitisha mkutano wa baraza kuu la baraza la vyama vya siasa tukawaita wakakataa. Wakamwandikia rais barua ya kuomba mkutano akakubali, akawaambia atawajulisha siku, amewajulisha sasa, wamekataa. Hawa ni watu wa aina gani? Na hii dunia halisi tunayoishi hii itasema hawa Chadema ni watu wa aina gani? Wamekataa walioitiwa ya baraza la vyama, wamekataa walioitiwa ya TCD, wamekataa na ya walioyataka walioyaomba wenyewe. Hawa ni watu wasiostahili kuungwa mkono na jumuiya ya kimataifa, kwa sababu katika dunia hii, katika dunia halisi, sio tunayoidhani, ni muhimu kupata international support kwenye mapambano yenu. Kwa hiyo hasira hizi hasira nazozisikia hizi ni hasira za watu ambao kwanza wanafikiria kwamba COVID-19 ni muhimu, pili walikuwa wanafikiria kwamba pengine CCM itakuwa tofauti this time, na tatu, kwa vile wanaona kwamba CCM kumbe ni ile ile na hili COVID-19 ni kubwa sana, kama la COVID-19 haliwezekani, basi tusiende kabisa kwenye mazungumzo, kwa sababu mambo yatakuwa yale yale. Sasa mimi nawaambia hivi ndugu zangu, kuna kufikiria kwa moyo na kuna kufikiria kwa ubongo. Mimi nadhani tufikirie kwa ubongo. Tukifikiria kwa moyo, hii mioyo yetu iliyojaa hasira hivi itatufanya tufanye maamuzi ambayo hasira zitakapopungua tutagundua kwamba pengine ilikuwa afadhali tungefikiria kwa ubongo. Ndio kusema ya COVID-19 wala hayataathiri mkutano wetu na rais na timu yake. Focus ya mkutano wetu na rais, kama kuna mtu anafikiria tunaenda kujadiliana juu ya COVID-19, naomba nimuondolee hiyo. COVID-19 sio ajenda ya huo mkutano, angalau haitakuwa ajenda yetu. Ajenda yetu namba moja, tunarudishaje mchakato wa katiba mpya? Namba mbili, Haki za kisiasa za vyama vya siasa ambazo zimekanyagwa na kukanyagwa tangu 2015. Namba tatu, mfumo mzima wa kisheria ambao umekuwa wa kikandamizaji kuliko maelezo katika kipindi hiki, tunaufanyiaje marekebisho ili kuhakikisha kwamba masheria yote haya ambayo yamekuwa yanatuumiza yanaondolewa katika vitabu vyetu vya sheria. Napozungumza mchakato, namna ya kurudisha mchakato wa katiba ni pamoja na mambo yake yote yanayohusiana nao, ikiwemo kujadiliana masuala yanayohusu mfumo wa uchaguzi, yale ambayo tunapenda kuiita tume huru ya uchaguzi. Ajenda yetu ni kubwa kuliko ajenda ya Halima Mdee na wenzake 19. Kwa hiyo wale ambao wanapenda tuendelee na mahasira hapa, napendekeza kwenu tuelekeze hasira zetu katika kujipanga kwa ajili ya mapambano ya katiba mpya. Hayo ndiyo yanahitaji hasira zaidi na akili zaidi, sio hili la COVID-19.